Sisi ni masiku tu. Asema ya ibna Adam innama anta ayyamun, mwanadamu hakika wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yaumuk faqad dhahaba ba'duk, ukiona siku moja yako imekwenda, tambua kwamba sehemu kutokana nawe imeshaondoka. Japokuwa watu wengi tunaona kama ikipita siku huwa tunaiaga ile siku. Kizama jua tunasema naam, laqad wadda'na al-yawma ash-shams, wadda'na shamsa al-yawm, leo jua la leo tumeshaliaga, limezama. Lakini kwa hakika huwa hatuliagi jua, huwa tunaiaga siku miongoni mwa siku zetu, huwa ishatutoka ile siku. Kwa hiyo tulikuwa tuna umri umebaki labda siku mbili, kwa hiyo siku moja ishaenda, hiyo imebaki moja. Kwa hiyo yoyote itakayoondoka katika umri wako, ile kusherehekea sijui birthday sijui nini, tukakata keki tukafanya nini, ukweli wa mambo ni kwamba tumeiaga siku yetu, imeshaondoka. Mwenzetu ameshatangulia, sisi tuko nyuma yake tunaenda. Mwenyezi Mungu inshallah atupe husnul khatima. Darsa yetu inaendelea na tumeomba uvumilivu na utulivu kutokamana na zile nukta ambazo tunaziorodhesha katika majlisi yetu hii ya Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa, tukusanye kesho pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Riyadhil Janna. Jana tulizungumza angalau nukta mbili au mambo mawili katika asbabu al-inhiraf al-khuluqi inda al-aulad, sababu zinazopelekea watoto wetu kukosa adabu na kukosa maadili na hatimaye kuwa mzigo katika familia, kuwa mzigo katika nyumba, kuwa mzigo katika mtaa, kuwa mzigo katika nchi. Tunapoboresha maadili na akhlaq za watoto wetu, kwa hakika tunaisaidia mpaka serikali kuwa na raia wema, sababu wale wanaowatukana viongozi kutwa kucha ndo sisi ni watoto wetu, ni jamaa zetu, ni wajomba zetu, ni ami zetu, ni babu zetu. Lakini tunapotengeza maadili kutokea chini kule, tunalitengezea taifa raia wema. Sasa nimelitaja jambo la inhilalu alkhuluqi, kusambaratika au kupinda kwa maadili, kwa sababu ndani ya maisha yetu hakuna mtu hata mmoja katika wazee anaridhika na maadili mabovu ya mtoto wake. Hakuna hata siku moja, na wala hutosifiwa kuambia bwana, tunakupa hongera, mwanao hana adabu kweli kweli hapa mtaani. Na kama atatumika, atatumika katika special case za kwenda kuchuana na wakosa adabu wenzake. Faida yake itakuwa hiyo tu, kwamba bwana, tumtafute mtu mtukanaji hodari, kwa sababu tunatukanwa na hatuwezi kutukana, kwa hiyo yeye atatulipizia. Labda inaweza ikawa ile, lakini haya sio mambo ya kuendelea, na wala sio sifa mtu kwamba wewe unakodiwa kwa ajili ya kwenda kulipiza au kufanya kitu kibaya. Anasema almar'u bikamalihi la bijamalihi, walmar'u biadabihi la biathwabihi, walmar'u bifadilatihi la bifasilatihi. Anasema haya mambo matatu ya hifadhi sana. Almar'u bikamalihi, mtu huwa ni mtu pale anapokamilisha utaratibu wa desturi zake, akawa na tabia nzuri kwa ukamilifu. La bijamalihi, si kwa sababu ya uzuri wake wa sura. Hautosifiwa hata siku moja na waungwana, na wala hautokuwa na faida eti kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wote hapa mtaani.
Almar'u bikamalihi la bijamalihi, walmar'u biadabihi la biathwabihi. Mtu huwa ni mtu kutokamana na zile adabu alizofunzwa, sio kwa sababu ya zile nguo alizovaa zikamfanya aonekane smart mbele ya watu. Walmar'u bifadilatihi la bifasilatihi, na mtu huonekana mtu kwa sababu ya matukufu mazuri, maboreko ya hali yake na muamala wake kwa watu, sio kwa sababu ana kabila kubwa, sio kwa sababu anatoka katika shina la watu madhubuti katika ukoo. Hapana, vitu ndivyo vinavyomfanya huyu mtu akawa mtu wa kweli. Vinginevyo atakuwa hana tofauti na mnyama katika baadhi ya mambo mengi sana. Ndio maana Qur'ani ilivyozungumza wakati fulani kuwazungumzia watu kwamba hii kuelekea mashariki na magharibi sio tu katika wema. Angalia katika Suratul Baqara, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Ya hesabu haya mambo ambayo unayasoma katika Qur'an uone ni mangapi tunaweza tukayaweka yakafiti katika makarimul akhlaq na ni mangapi tunaweza tukayaweka katika ibada. Anasema sio katika wema tu, kwa sababu watu huwa wanafikiria ukiswali tu basi ndio umemaliza, ukifanya ibada basi imekwisha. Anasema la, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, msihesabu kwamba huu ni katika wema peke yake tu kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi katika ibada labda ya swali, kwamba mtu ameshatosheka, mimi naswali basi. Lakini humo humo msikitini ukikuta viatu vya mtu unapita navyo, bahasha imedondoka unaichukua unaenda nayo, na Honda ya mtu unaichukua. Wewe usi umeswali? Kwani sala ndo peke yake? Kuna mengine mengi yanakusubiri. Ndo Allah anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billah. Nambari moja, imani. Katika wema mkubwa ni mtu kuwa na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukimwamini Allah, kuna translation ya imani yako automatically unakwenda katika kila aliloamrisha Allah unalichukua, alilolikataza unaliacha. Imani haikupi wewe kuvuruga uhusiano wako kati yako na Allah jalla jalaluhu. Man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Allah, malaika, na kabla malaika al yawmil akhir, na of course mitume. Man ataa Allah faqad, man ataa ar-rasula faqad ataa Allah. Kwa hiyo katika wema ni kumwamini Allah na siku ya mwisho na malaika. Wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbi. Ukiamini malaika ukaamini vile vile na kitabu Qur'an, wal kitab wan nabiyyin, ukaamini na mitume. Sasa angalia, bado hapa unazungumziwa iman iboreshwe kwanza, kwa sababu matendo yote bila iman ni sawasawa na mwili hauna kichwa. Lakini nataka uhesabu wewe yale ambayo ni makarimul akhlaq baada ya mazungumzo haya na ibada utazipata ngapi? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir Wal malaikati wan nabiyyin. Kuna moja hapo tumeitoa. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabna as-sabil was-sa'ilin wa fi riqabi wa aqama as-salah. Angalia sala ilipotajwa hapo. Wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Conclusion ya haya yaliyotajwa. Umehesabu mambo mangapi yametajwa hapa? Mambo mangapi yametajwa? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billah, moja mwenyewe Allah, wal yawmil akhir wal malaikati wal kitab, ngapi? Wan nabiyina wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wabna as-sabil was-sa'ilina wa fi riqabi wa aqama as-salah wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Angalia, a very nice conclusion. Ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Yani katika makarim al-akhlaq ingelikuwa tusizungumzie isipokuwa aya hii peke yake ingekuwa inatosha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwataja hawa wenye sifa hizo, mwisho anasema ulaika alladhina sadaqu, hawa ndio wa kweli. Hawa niliowataja katika hizo sifa zilizotangulia ndio waliosadikisha, wakawa wa kweli katika vitendo vyao na maisha yao na imani zao. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu. Sisi tumeambiwa tuje kufunga tupate ucha Mungu, basi wacha Mungu ni hao. Ala, lakini angalia mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na mitume, akasema akatoa mali yake pamoja na kuipenda kwake kuwapa watu wa karibu naye, jamaa zake na mayatima na maskini. Huu yote ni ukarimu, ni akhlaq hizi, na wapita njia na waliokuwa wanataka kujigomboa katika utumwa, yote hizi ni akhlaq. Kisha akasema walmufuna biahdihim, hizi pia ni akhlaq, wale wenye kutekeleza ahadi zao, idha ahadu, pindi wanapoahidi. Kisha anasema wasabirina, wenye kusubiri, wenye subra, fil ba'sa wadharra, katika misukosuko, masaibu, maradhi, kila aina ya, ukiwa na subra Allah akakuingiza hapo na kusifu. Kisha wahina albas, na kukitokea milipuko ya vita labda na vitu vingine, lakini mtu akawa na uvumilivu na ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allahumma ij'alna min alladhina sadaqu wa min alladhina yattaqun. Sasa katika vitu vinavyopelekea maisha ya mtoto kuharibika kitabia, tumesema moja, alfaqru almukhayyam au alfaqru alladhi yukhayyim ala baadhi alusar, ufukara, umaskini. Kwa hiyo tunaona kwamba umaskini ni adui, ufukara si kitu kizuri. Ndiyo maana Mtume miongoni mwa mambo aliyokuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika, najikinga kwako ya Rabbi. Kuna vitu vingi kajikinga navyo Mtume. Albukhl, moja ni ubakhili, ghalabati dain, qahri rijal, su'il kibar, alhammi, alghammi, alhazan. Lakini miongoni mwa hivyo vitu ambavyo Mtume alikuwa akijikinga kwa Allah visimpate, alfaqr. A'udhu bika min alfaqr, najikinga kwako na ufukara, kwa sababu ufukara unafanya mambo hata pale nyumbani. Wanasema idha dakhala alfaqru min babin qafaza alhubbu min annafidha, ufukara ukiingia kupitia mlangoni, mapenzi yanaruka kupitia dirishani, yani havikutani. Unaweza ukaona maisha haya si maisha kwa sababu ya ufukara. Ufukara sio kitu kizuri. Mali tunazihitaji, na ndio maana tunakaa kwenye misikiti mikubwa kama hii. Hii imejengwa, ukiambiwa hesabu yake, Mzee Zakaria almarhum alivyotumia hela hapa, utashika kichwa. Ni pesa zimetumika. Kama ni ufukara tungempata wapi? Na misikiti mingine kama Jamia Sultan, Jamia Zanzibar, misikiti mikubwa zote zile ni hela. Na mabarabara yetu naona inang'ara Unguja, tunapita kwenye barabara nzuri katika vichochoro, ni pesa zinatumika kujenga vitu kama hivyo, masoko na vitu vinginevyo tunavyo, zote nyumba nzuri nzuri hivi, nguo nzuri tunazovaa ni pesa. Ufukara ni kitu kibaya, ndio maana utasikia tunapiga vita ufukara, tunapiga vita ujinga, tunapiga vita maradhi, kwa sababu haya ndio mambo ambayo ni makubwa, yanadumaza mpaka akili za watu wetu. Sasa ufukara unapokuwa nyumbani pale, unawashughulisha watoto, inakuwa sababu ya kupoteza mwelekeo wao kimaadili. Ya pili tulisema nini? Nimesahau. Migogoro. Sijasahau, lakini kwa nataka kuona kama wanafunzi wanafuatilia vizuri. Wanasema ya pili, an-nizau washiqaqu baina al-abai wal ummahat, yani migogoro na migongano baina ya wazazi wawili. Na hii migongano na migogoro inakuwa si mizuri, hususan inapokuwa ni mbele ya watoto. Unajua, sitamani mimi kumuona rafiki yangu anapigana, yuko anapigana na mtu, mtu ninayempenda ninayekuwa naye anapigana na mtu, anavurugana na mtu, anatukanana na mtu, anatoa maneno mabaya. Mimi sitamani kuliona hilo. Sikwambii nimuone baba yangu anapigana na mama yangu nyumbani. Sasa just imagine image kama hii, very bad image ya watoto wanaowaona 24/7 wazazi wao wakitukanana pale nyumbani. Niambie picha hii inakaaje kwa mtoto? Ndio maana na hili ndugu zangu, si kwamba hizi familia hazigombani, si kwamba watu hawagombani. Tunagombana sana na wake zetu, tunagombana sana, lakini jitahidi pia hata mkigombana isiwe mbele ya watoto. Kuna watu wengine hawawezi hilo. Unajua, mtu imefika pahali hawezi kuonyesha kwamba ana furaha wakati ana huzuni, ni ngumu. Lakini ukiwa na mke, jizoeshe hili jambo liwe la kawaida, kwamba unaweza ukaact kama una furaha. Sisi unaambiwa illam tabku fatabakau. Sasa kama huwezi kulia, jilize. Sasa kama huwezi kufurahi, jifurahishe kukiwa na wageni. Kutwa umegombana na mkeo, lakini wageni wakija, badilisha sura, ongea na mkeo, taniana naye. Wakiondoka tu wageni, ugomvi uko pale pale, unarudi. Angalau sitaki mgombane, lakini anasema hivyo yani. Anasema yupo mtu mmoja alikuwa anagombana na mwenzake, basi kila mashehe walioletwa walikuwa nagonga ukuta, mwisho wamempata wakamwambia, bwana mwenzako wiki ya pili kesho kutwa anaenda hija, msamehe angalau kwa. Basi huyu bwana akasema basi lini anasafiri, atarudi lini, atachukua muda gani?
Kama wiki mbili, sasa basi nimemsamehe kwa muda wa wiki mbili, akirudi ugomvi unaanza pale pale. Yaani namsamehe hii safari yake ya hija tu, mwacheni aende hija, nimemsamehe, lakini akirudi tu, ndege ikitua tu, ugomvi wetu unaendelea. Yaani ana msimamo katika ugomvi kuliko kuwa na msimamo katika kusameheana. Sasa na wewe wageni wakija, basi act kama hakuna kitu pale nyumbani. Watoto wakiwepo, ongea na mama yao vizuri. Yaani kama umeshindwa kuondoa magomvi na magombano, basi at least katika temu hizi waonyeshe watoto kama hakuna kitu, mimi na mama yenu tunapendana. Kama umeshindwa kujizuia kabisa, mkamate mkono, ingia naye chumbani, mfungeni mlango, gombaneni huko kwa staili mtakayotaka kugombana huko, lakini sio hapa nje na watoto wanashuhudia. Utaona vitoto kama vimenyeshewa na mvua nini. Mama anatoa maneno makali, anamwambia baba. Siku nyingine baba ndio anaonewa kweli kweli pale nyumbani. Na kuna wanawake wengine wakifungua mdomo utafikiria jahannam inaanza kufunguliwa, na baba siku nyingine yeye ndo mwanzilishi. Kwa hiyo hizi zinakwenda kuathiri athiri tena na tena mpaka watoto wanapata kwamba jawi iliyokuwa nzuri zaidi sio nyumbani, bora atoke. Sasa akitoka kule, kuna wazazi wengine wanamsubiri, kuna walimu wengine wanamsubiri, na vile vinavyokuwa kule ndivyo vinavyomfanya kumbe huku napata peace of mind kuliko nikienda nyumbani. Pale ndiyo mwanzo sasa wa kuharibika. Jambo la tatu ambalo tunaondokea nalo leo nasema ni halatu talaqi wama yusahibuha min faqrin wa tasharrudin wa dayaa. Yani sababu moja katika asbab za kuwafanya watoto waharibikiwe katika maadili ni zile hali za talaka zinavyotolewa na kile kinachokuja baada ya talaka na vile vinavyosababishwa na maisha baada ya talaka kwa mume au mke. Kuna mambo pale yanatokea mengi sana, mengi mno. Talaka ndugu zangu ni nyingi mno katika society yetu, na ukienda pahala popote ukiuliza katika ima ofisi ya kadhi au ofisi ya mufti, basi utakuta kuna mafaili chungu nzima, na kila kesi ikichambuliwa ikitajwa inamshinda mwenzake. Hizi talaka zimekwisha kuwashinda mpaka wale makadhi na majaji, namna ambavyo zimekuwa complicated. Wengine wanazitaka wenyewe wanawake, wengine wanapewa kwa dhulma na jeuri na udwan, wengine ni mambo ambayo hayaelezeki katika talaka. Inabidi kadhi azivunje ndoa kutokana na hali moja mpaka nyingine, zinakuja kwa style tofauti tofauti. Baada ya talaka, victim wakubwa au dhahia, waathirika yani wakubwa ni watoto. Ndio maana niliwahi kuambia ukitaka kumwacha mke, pamoja na yote ambayo yanakufanya utoe talaka, basi kabla ya kumwacha fikiria haya mambo. Kwanza fikiria, na we mwanamke pia, kama maana wanawake ndo mstari wa mbele wao katika kuomba talaka. Mimi siwezi tena kuishi na wewe, mimi nahisi bora uniache, kwa sababu wanawake wengi wanafikiria, wengi wao walio katika ndoa wanafikiria pale katika ile ndoa ile wanadhalilika tu kwa mtu ambaye hajajua thamani yake. Kwa hiyo anajua mimi nikitoka hapa kuna wengi ambao wananihitaji na nitapata better life kuliko ya mwanamume huyu. Ndio fikra za wanawake wengi wengi, walio wengi, kwa sababu hususan ukiwa umeolewa ndo chuo chako cha kwanza, hujawahi kuexperience maisha, kila kukicha unamdharau yule mumeo, unaona bwana niache tu, kwa sababu kuna wanaume wengi wanakudanganya. Ukipita ukienda sokoni wanakusifia, wanakupa maneno mazuri ambayo mumeo hakupi, labda wanakuhonga vizawadi vidogo vidogo. Unaona huyu sasa kama siku zote ananipa maneno kama haya kuliko yule babu kule, akinioa huyu mimi si nitakuwa nimestarehe. Unasahau kwamba hata huyu babu huyu unayeomba talaka huyu Siku za mwanzo hivyo hivyo alikuwa anatoa mashairi kila baada ya sekunde 2 anakupa. Zimepotea tu baada ya kuoana. Ndo wazungu wasema nikah au zawaj maqbaratul hub, yani love inapotea. Nasema ile marriage ndo grave ya love. Ndosema kwa sababu ya experience ya maisha ni yani ndoa ni kaburi la mapenzi. Ukishakuwa hujaolewa, mapenzi moto moto. Vijana hawa utaona hajatumwa hata zawadi anapeleka. Ikifika minasaba kama hii anapeleka futari, anapeleka nini. Sisemi yani kwamba ndo vitu vya kufanya, lakini unatumwa, hutumwi na mtu. Ukifika pale nyumbani, kama hujaposa ile hujaoa, kama kuna watoto unawabeba beba, yani aonekane mchumba wake anapenda sana watoto, kumbe hupendi hata mtoto mmoja. Unajionyesha tu mbele ya watu, anacheka kwa sababu ndio mambo yao vijana. Unakwenda pale umevaa sunglass nini, mtanashati, unanukia, lakini ukija ukiolewa wewe hata roll utakuwa upaki, unanuka majasho kila wakati, unalala hivyo hivyo, hata miguu ukoshi, unanuka vumba hivyo hivyo, mnalala pamoja, unaiharibu ile ndoa. Kumbe mkiwa pamoja ile ndio unatakiwa kila kitu kizidi kiwe kizuri. Sasa wanawake wengi wanafikiria mimi huyu akinioa tu, kama hakuna eda mimi ningekuwa naolewa siku ya pili. Na wengine utajara hivyo hivyo akaolewa ndani ya eda. Lakini sasa unachosahau ni kwamba binadamu huwa kuna vitu vinamfanya anakuwa a'ma, kuna vitu vinakufanya unakuwa kipofu, huoni. Vipo vitu na vingi vimo katika ndoa. Kimoja kinachokufanya we kijana unakuwa kipofu ni ile wanasema tulil misas au tulul masis, kukikamata kitu kwa muda mrefu. Unapokishika kitu kwa muda mrefu wanasema tulul misas yubalidu lihsas, kukikamata kitu kwa muda kinakufanya mjinga na kukupoteza hisia. Sasa kama hii tishu nikikamata muda mrefu, mwisho utakuwa sijui kama nimekamata nini. Sasa mke, si ndio maana umekaa naye sana, unaona baada ya kukaa na mume sana au mke sana, unaona zile hisia zimeshapotea. Na inatokea inakuwa hivyo kwa sababu ni binadamu. Wakati ulikuwa ukionana na mke wako wewe baada ya harusi, kijana, ulikuwa unakutana naye mara ngapi kwa siku? Sikwambii kwa wiki. Alafu day by day inapungua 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 mpaka unakwenda kushtakiwa mara nyingine na mke wako, mimi hanipi unyumba huyu, leo ni mwezi wa 10, mwaka huu unakaribia, na ukiulizwa unasema ni kweli. Sasa imekuwaje? Tulil misas, yale mazoea sasa mshazoeana kila kitu, unahisi kama tena unajilaumu, kwani mimi nilikuwa sioni mpaka nikamchagua mwanamke huyu? Hapana, ulikuwa unaona vizuri. Sasa kwa nini sasa namchukia sana? Na kinyume chake hivyo hivyo kwa wanawake, ni kwamba mmekaa muda mrefu, ile ni ibilisi sasa anakuchochea kukwambia huyu hafai tena, tafuta mwingine, huyu hafai tena, tafuta mwingine. Na kule wanakusubiri tu, wengi wapo, hawapo wengi. Na kama ni mke mzuri huyo ni mke bora, basi jitahidi uendelee kuwa na subra naye. Na kama ni mume bora huyo mwanamke, jitahidi uwe na subra naye, kwa sababu mke bora, mke mzuri hawaji wengi wengi, anakuwa mmoja tu mara nyingi katika life. Hawana taaddud, yani haiwi kwamba mimi katika wake zangu watatu nilioa wote walikuwa bora, mmoja tu basi, ikizidi wawili ni bahati, na mume vile vile. Kwa hiyo usijione kwamba huyu umemchoka ukaona utapata wengine. Pengine huyu ambaye ndo unamwacha huyu, anaondoka huyu, ndo best katika wale ambao ni wake zako. Wengine watakaokuja wote ni micharuko.
Sasa huna habari. Kwa hiyo subra katika ndoa ni kitu kikubwa sana kabla ya talaka. Lakini wanawake ni wimbo wao. Tena nawaambia vijana, niache, niache, utaniacha, utaniacha, utaitoa talaka, utaitoa talaka. Hizi ni nyimbo za wanawake, ni mambo ambayo hayatoki katika ndimi zao, na mara nyingine huwa ni style ya kukufanya wewe utaharak, utambue umuhimu wake. Wanawake wana staili nyingi za kutaka kujua anapendwa au hapendwi. Moja katika staili kubwa, utanipa talaka yangu. Sasa ukiambiwa hivyo usiseme hanijui mimi kama ndo alwatan. Basi alafu unamuuliza unataka ngapi? Na wanawake wakikutajia talaka wanakuambia ninataka zote, hawakutajia eti moja, anakuambia zote, usibakishe hata moja. Na wewe unasema sawa, unachukua kalamu unaandika, nimemwacha fulani talaka tatu, si mke wangu. Yule anakwenda kwao, wewe unabakia, au yeye anabaki, wewe unakwenda kwenu. Mara nyingi wanaume wengine ndio wanawekwa katika nyumba, inabidi utokewe na begi lako. Baada ya wiki au wiki mbili una realize kwamba ulikosea. Sasa utaenda kwa nani akurekebishia hayo mambo? Mimi ni mmoja katika watu ambao wameshapata kesi nyingi za talaka tatu, na sijui kwa nini watu wanakuja kwangu, nafikiri mimi ndo kadhi wao au mimi nashangaa. Kuna bwana mmoja anasema mimi nimeambiwa na mashekhe kwamba talaka tatu ni moja tu, kwa hiyo mimi nakwenda na msimamo huu. Unakwenda na msimamo huo, huyo shekhe yeye ni kadhi au ni mufti? Na wewe ulivyokuwa unaulizwa pale unataka ngapi, ukajibu, ulikuwa hujui kama hii hali itafika. Kwa hiyo mwanamume anataka awe wise, awe dhaki kuliko mwanamke, asiendekeze. Wanahitaji vijana zile lugha za kutisha tisha. Vijana mnahitaji zile lugha za kumtisha mtu eh? Sasa mnajifanya mjui lugha za mitaani au Mirza mikwala, ile mikwala ile ya kina mama msiendekeze zile. Nataka kuona, je, yuko vipi katika, je, kweli unampenda? Ah, bwana mimi siwezi kukuacha, mi najua kuoa tu, sijui kuacha. Kuna wengine wanatumia lugha hizo, mimi siwezi kuishi bila wewe, mi haiwezekani. Sasa akijua kwamba wewe huwezi kumwacha, basi kidogo anajua kwamba huyu ananipenda, huyu ananipenda. Lakini niache, hajamaliza hata ile che, anasema talaka si mke wangu. Usifanye hayo. Na kunasihi kijana, chukua hizi taratibu kabla ya kumwacha. Kwanza fikiria hili jambo la kwanza, kweli humpendi tena huyu? Kweli hakuna mapenzi kati yako wewe na yeye? Hii talaka hiyo, wanawake wanakuletea mpaka karatasi na kalamu anakuwekea, na wengine upitiliza mpaka wakakuandikia. Sasa kama hujui kuandika, mimi nakuandikia sasa, wewe tia saini tu, ikubali tu hiyo talaka. Kakuandikia leo tarehe 10 na ngapi, mimi fulani bin fulani nimemwacha mke wangu fulana binti fulani, si mke wangu, talaka tatu, tia saini hapo. Yaani umerahisishiwa kazi, wewe kazi yako ni kutia saini. Wanawake wanayaweza hayo. Talaka kwao ni kitu cha kawaida kukitajataja, bali wanasema mmoja katika watu waliohudumu katika qadha au qudha, watu makadhi, huyu bwana anasema siku moja alipokea kesi ya ajabu. Anasema watu wawili walikuja kwa ajili wasaidiwe kisheria waachane talaka. Anasema nilivyowatizama ni wazee wameshavuka 60 na kuendelea, lakini wamekuja kuachana. Sasa nikawauliza, sasa muda wote nyinyi mmeishi alhamdulillah, jua tena hapa limeshakuchwa, mnaachana nini? Si muendelee tu mmalize maisha yenu.
Anasema tatizo sisi tulishaagana zamani, mimi na mke wangu. Wiki ya kwanza tu baada ya kuoana tuligundua kwamba mimi na yeye hatuwezani. Tulishaliona hilo zamani, lakini kwa sababu ilikuwa tayari tumeshaoana, tukawa tuna agreement kwamba hawa watoto ambao tutakaopata, tukijaliwa kupata watoto, tuwaozeshe. Tukishamaliza kumwozesha mtoto wa mwisho katika watoto wetu, sasa tuachane, kila mmoja aende zake kwao. Angalia staili yao ya kutaka kwa, lakini talaka iwepo. Sasa anasema wiki iliyopita tumemwozesha mtoto wetu wa mwisho, kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya talaka na mke wangu yuko radhi kwa hilo, na sote tulikubaliana. Mtu anakaa zaidi ya miaka 40 anasubiri siku ya kwenda yani hakuna hata siku alo change mind huyu mwanamke. At least akamwambia mumewe, mzee, tumeshakaa muda mrefu, basi nimeshasahau. Hapana, talaka lazima itoke, tushamwozesha mtoto wa mwisho, amekwisha. Yani wanawake wana subra, lakini katika mambo wanayoyahitaji. Vituko ni kwamba watu wanaweza wakaachana mpaka wakiwa wazee. Sasa ikiwa katika talaka kutatokezea mama ameshaachwa kule anakokwenda, hana tena maisha, hana kazi, au baba watoto akabaki nao yeye, lakini naye vile vile akapata tabu na msongo wa mawazo, akawa hawezi kuwalea watoto vizuri kimaadili, au mama yule mwenye watoto akaolewa na mume mwingine, lakini mume akamwambia, uje wewe tu, hivyo vipaka vyako viache huko huko, mimi nimekuoa wewe tu, sitaki kulea mtoto wa mtu. Yani hapa kuna mambo mengi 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 yanatokea. Mwisho wa siku, dhahiyatul kubra inakuwa ni vile vitoto vilivyozaliwa vinaanza kupotea pale sasa, haviko kwa baba wala haviko kwa mama. Vikibaki kwa mmoja, hawezi kuwalea, hawezi kuwahakikishia maadili mema na akhlaq njema. Dhaya inaanza pale. Kwa hiyo jifikirie kwamba kweli, kabla sijamwacha huyu, simpendi kweli. Mara nyingine jipe hata likizo au mpe likizo mke wako, mwambie nenda nyumbani kapumzike kwa muda wa mwezi, ujipime, jipe mitihani moja kwa moja katika kuangalia, mimi siwezi tena kuishi na huyu, kwa sababu ni wengi wanaovunja misikiti alafu wakajenga makanisa. Kwa Kiswahili hicho wanatumia sana watu. Watu wengi wanaachana alafu wanaendeleza mahusiano nje ya ndoa. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukifanye kabla ya kutoa talaka, hili swala kwanza jiulize, simtaki tena? Ujiridhishe kwamba simtaki tena. Pili, jiulize familia yao pia, mama yake, yani mamkwe wako, babake, ndugu zake, kweli yale mahusiano yetu yamekwisha pia kama yalivyokwisha mimi na yeye? Sasa mwingine unaachana na mke, lakini ile familia namna mlivyoishi nao hamwezi kuachana. Wale watu wa kwao hamwezi kuachana, mapenzi yenu na mwingiliano wenu yote ile hamwezi kuachana. Hata ukiachana na mke au hata ukiachana na mume, sasa inakuwa ni ndugu tayari, nyinyi mshakuwa ndugu. Sasa zile consequences ambazo zitakuja baada ya pale, angalia vizuri, je, haya pia yamekwisha? Kwa sababu wakati mwingine mtu huachana na mke akalazimika kufuta udugu wote kutoka kwa mke na watu wake, hataki kumwona mtu yoyote katika watu wake. Sasa wewe ulimwacha yule mke au umewacha hao watu wote? Mimi lilokuwa linanikusanya mimi na wao ni yule mke, sasa hivi sinaye tena, mtoto wao sihusiani nao tena kitu chochote tena. Baada ya kwamba umekatika, kunakuwa na ugomvi zaidi za watu wanagombana, ni maadui sasa, badala ya kwamba walikuwa ni marafiki, ni watu wema, ni watu wazuri, uhusiano mzuri. Kwa hiyo fikiria na familia yake pia kabla ya kumpa talaka. Kuna mama wako wengine Wanawapenda sana wakwe zao, hawawezi kuwakosa, hawawezi kuona kwamba limetokea jambo baya lolote. Haya yote ni maisha ambayo tunaishi. Kitu kingine ambacho natakiwa ufikirie ni kisha mimi mwacha huyu, tukiachana hawa watoto sasa itakuwaje? Nani atakayewaangalia watoto vizuri? Sababu wengi wanaokulia katika maisha ya kwamba hakuna baba, hakuna mama, kuna athari fulani inawapiga na kuna mazingira fulani yanawapata ya kuwakuza kuza katika mazingira ambayo ile umuhimu wa zi akhlaq na tabia za kimaumbile jibilia zinakosekana. Kama tulivyosema jana, unakosa hata baba wa kukuhag, mama wa kukuhag, mama wa kukupa ile hanani na rahma ambayo yuko kwa wazee. Hizi zote zinapatikana. Usifikiri mtoto anapokuwa ananyonyeshwa ziwa na mama yake huwa ananyonya maziwa tu. Kuna vitu vingi anavipata anapowekwa kifuani na mama yake, mbali na maziwa. Sasa kuna watoto maskini wanazaliwa hawanyonyeshwi kabisa, wananyonya maziwa ya mbuzi na ng'ombe. Na pengine ile kisa cha talaka kiwe ndo sababu, mimi unipe bwana mtoto wangu, mimi mwenyewe nitatafuta watu wa kumnyonyesha. Unamchukua baba unaenda naye, siwezi kumwachia mtu. Sio maziwa tu anapata mtoto kwa mama. Ulama wanasema anapata radhaa ya laban na hanan. Hanan ile huruma, saada fulani kutoka katika kifua cha mama inapatikana. Ndio maana unamwona mtoto akinyonya ziwa la mamake, ametulia na enjoy, anaburudika, anamtizama mama yake kwa upendo. Si maziwa peke yake anapata. Sasa wewe unapomchukua ni kitoto kimezaliwa, kwa sababu tu umeshamwacha mamake, mimi sikuachii mtoto wangu bwana ukawarithisha tabia zako. Unamchukua unamtafutia mnyonyeshaji, ananyonyeshwa kwingine au anakula maziwa ya kopo, bado anakosa baadhi ya vitu muhimu sana. Kwa hiyo wafikirie watoto kabla ya kutoa red card. Wafikirie watoto wako, ukuzi wao, maisha yao kabla ya kuachana wewe na mke wako. Jambo la tatu, fikiria wewe mwenyewe na mfikirie huyo mwenzako ambaye mmeshare takriban kila kitu katika maisha yenu. Ile tabu ambayo imekufanyeni nyinyi muachane, ifikirie hiyo, alafu ifikirie ile tabu ambayo itapatikana baada ya kuachana. Yaani kama unapima hivi madhara ya kuendelea na mke ambaye nimeona nimpe talaka kwa sababu hii, na madhara ambayo nayaona yatakuja baada ya kumpa talaka mwanamke huyu, haya madhara mawili haya, ni yepi madhara makubwa kumshinda mwenzake? Yaani unapima vitu viwili kati ya hivi ndani ya maisha yenu ya ndoa na baada ya talaka yenu mtakayotoa, kipi kina madhara makubwa zaidi? Kilichokuwa na madhara makubwa zaidi kiepuke, kilichokuwa na madhara madogo kifanye. Yaani ikiwa mambo mawili haya lazima uchague moja. Wewe kijana usikurupuke, kwanza fikiria, mimi naona kuendelea kuishi naye huyu ni madhara makubwa mno kwangu. Na makubwa yenyewe ni vipi? Toa mfano tuone. Lakini pia sio madhara makubwa kuendelea kuishi naye hivi hivi, nitavumilia mimi kumwacha aende akaolewe kwengine, au mimi nikatafute mke mwingine, yeye nimpe talaka, ndiyo madhara makubwa kwake yeye, kwangu mimi, kwa watoto, kwa familia zetu. Nahisi yale madhara makubwa na yaepuka, yale madhara madogo ndo nitayafanya. Sasa madhara madogo ni yale kuendelea kuishi, unasimangwa we, sasa basi, inna Allah ma'a sabirin. We mwanamume makanzu tu, huna hela, huna chochote, inshallah siku moja nitapata hela. Wewe unavumilia kwa staili yako. Hata rafiki zako sasa, bwana wewe una moyo kweli kweli, niombeni dua. Ukimwona mtu anavumilia masaibu na vitimbi vya wanawake, huyo amefaulu. Si kila mtu anaviweza, si kila mtu. Wewe vumilia, endelea kuvumilia mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu mmoja wenu atamkhtari, ataondoka katika hii dunia. Kwa Kwa sababu kila mwenye kusubiri ana fungu lake, kuliko kuondoka kwenda kuchukua madhara makubwa ukajitwika nayo wewe. Unaweza ukatoka katika ndoa hii ukamleta mwingine. Wazungu wanasema from the frying pan to the fire, yaani unatoka kwenye kikaangio unadondokea kwenye mkaa wenyewe sasa. Na unajuaje huko unako? Unajuaje yule unayemleta atakuwa bora kuliko huyu anayekwenda? Mume huyu unayemwomba talaka, unajuaje kwamba si bora yule atakayekwenda kukuoa baadaye? Kwa hiyo ni mambo ya kuvumiliana, hususan ikiwa tatizo lenyewe ni matatizo ya kawaida ya pale nyumbani, watu wawe na subra. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia nyumbani kwake kuna misukosuko. Ikiwa yeye alipata misukosuko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe ni nani tusipate misukosuko katika nyumba zetu? Mtume alikuwa wanawake mbele yake wanaweza wakasema maneno yakamudhi, yakamkera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaweza mtu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado unamtaja tu Khadija, Khadija kilikuwa kizere, mtu mzima ambaye midomo yake imeshabadilika rangi kwa sababu ya uzee wake. Anaambiwa mkewe ambaye anasema ruziqtu hubbaha, Mungu mimi ameniruzuku mapenzi yake, yani nampenda sana Khadija. Bibi Aisha anakasirika. Siku nyingine sahani inaletwa ya chakula inapigwa, inavunjika vunjika, vyakula vinatawanyika. Mtume hili linafanyika mbele ya wageni wake na wageni wanaona. Sasa wewe alai ishawahi kukufikia hii hata siku moja? Sheikh Rashid, wewe ushawahi kuvunjiwa? Bado. Nani hapa anayeweza kutoa ushuhuda kwamba chakula kimetoka kwa mke mdogo kikaja kwa mke mkubwa, wakati kuna wageni, mke mkubwa akakipiga ngumi, sahani kavunjika vipande vipande, alafu yeye yuko pale asifanye kitu chochote? Nani katika nyinyi hapa msikitini pamoja na mimi hapa khatibu wenu, nani ambaye lishatokea hivi katika nyumba yake? Alokuwepo anyoshe mkono. Hamna. Basi tu unaambiwa unanuka jasho, unakasirika. Na kweli unanuka jasho kwa sababu hutaki kujitia manukato. Nenda kaoge, ndio umeniona mimi mchafu. Kweli hujakoga wewe, umetoka marikiti, umetoka huko kuvurugana na watu, alafu unakuja, unatakiwa ukija pale umbusu mke wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bibi Aisha anasema kana Rasulullah idha dakhala baitahu badaa bisiwak. Mtume alikuwa akiingia nyumbani kwake, kabla hajaingia alikuwa anaanza kupiga mswaki. Kwa nini anapiga mswaki? Kwa sababu atabusiana na wake zake. Bali anasema wakana yuqabbiluni wa huwa saim, alikuwa akinibusu na yeye amefunga, japo hii ni special case, lakini pia kuonyesha wazi kwamba kuna vitu vile ambavyo vinakutana mtu na mkewe, usafi unahitajika. Sasa akikulaumu katika baadhi ya mambo, usiwe na hasira ukachukulia nini, anakufundisha. Na kuna wengine wanakuwa hawawezi kusema. Unajua mtu na mke wake kuna vitu vingine anaona tabu kumwambia. Sasa sisi waume wenzako tunakuambia, jitahidi mdomo wako uwe unausugua meno. Kinywa cha meno ni muhimu. Inawezekana mke wako anakuchukia wewe, kila siku una search sababu mpaka kwenye Google upate sababu, kwa nini mimi nampa kila kitu huyu ananichukia, lakini hakuambii. Na wanawake wengi wana tabia hiyo, hawasemi, lakini anaweza akaenda akamwambia, bwana, mwambie rafiki yako nini, ana tabia hii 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 sio nzuri. Kuna tabia zinafanya mtu unakuwa na tanafur, badala ya kumkimbilia mtu na unamkimbia. Mmoja ni hizi tabia ndogo ndogo za usafi wa kinywa, mwili wako, namna unavyoishi naye. Zile ni vitu vidogo, lakini vinaweza vikawa vitu vikubwa, na ukirekebisha tu unaweza ukaona sasa, mbona siku hizi mke wangu ananipenda sana, sio kama zamani, kwa sababu umesoma darsa, umefahamu darsa.
Sasa hivi umeandaa kila kitu, usafi, kila unaona mambo yamebadilika. Lakini isije ikawa ndo sababu ya talaka, ikawa ni sababu ya kuachana. Hivi vitu ni muhimu sana kabla ya talaka uvijue. Kwa hiyo moja katika sababu za watoto kuharibikiwa katika maadili, halatu talaq, ni zile hali za talaka, wama yataaqabuha min alfaqri watamarrudi au wadhayaa, talaka na yanayoambatana na talaka, na hii ni kwa wingi sana. Hapo katikati mtoto anajipata katika dhayaun tam, huku na huku anakokwenda kote anaharibikiwa, maadili yanabadilika, anapotoka na kwa mtoto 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 tu, yupo yupo tu. Kwa hiyo heshimu kifungo cha ndoa na linda heshima ya ndoa, angalia talaka isije ikatoka bure bure bila ya maana wala sababu za msingi. Ya mwisho kwa leo anasema alfaragh wa ma yatahakamu, zile faragha zinazopatikana kwa watoto na inavyofanya ile faragha kwa watoto, alatfal walmurahiqin, alfaragh, namna ya watoto wetu kutostafidi kutokamana na zile faragha ambazo wanazipata, na namna ya wazee ambao hawana kabisa umuhimu wa kuziangalia faragha za watoto wao zinawafaa vipi. Kwa sababu ndugu zangu, niaminini, baadhi ya maharibiko ya tabia za watoto wetu zinatokana na faragha zao, zinatokana na zile nafasi ambazo tunawapa zile, au zile ambazo hata hatukuwapa lakini wamezipata faragha fulani, anakaa faragha, kwa sababu kuna baadhi ya faragha tunawatengezea. Unajua watoto lazima wacheze, lazima watoto wacheze, wapate kucheza. Sasa hata huko kucheza sisi tunatakiwa tuwaandalie. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya kesi serikali nasema hapa kwa ajili ya kucheza watoto, hata mtaani hapa msijenge, huu ni uwanja wa watoto kucheza. Lazima watoto tuwapanyie faragha na tuwapangie faragha, wacheze football, wacheze netball, wacheze tennis, wacheze riadha mbalimbali, waende huko wakirudi, iwalee kiakili na mwili. Lazima sio tu tunawalea kiroho, lakini kimwili na mambo mengine maadili hapana. Lazima hizi faragha pia wazipate. Kwa hiyo hakikisha kuna baadhi ya faragha zinamjenga mtoto akili, zinamjenga mtoto kimwili. Hizi ni muhimu, na ili tuwapate vizuri watoto wetu, tuwatengezee faragha zenye maana na faida kwao, kwa sababu tusiwaletea faragha watoto watajitafutia wenyewe faragha. Sasa hapo akijitafutia sasa, sababu wewe umekataa kumwekea kiwanja cha mpira japo nyumbani, umekataa kumwekea kiwanja cha netball, cha volleyball, cha basketball, cha tennis. Niaminini ndugu zangu, haya ninayozungumza, huu msikiti huu nilishatoa maoni yangu kwamba unaona hapa kwa Mchina kulikuwa na ardhi ambayo imejengwa majumba haya watoto wanacheza. Nimeshawa convince baadhi ya matajiri kwamba njoni tujenge kiwanja pale. Zamani hata kabla Mheshimiwa Rais hajajenga hivi viwanja tunavyoona, tujenge kiwanja pale cha mpira ya rate kingekuwa karibu na msikiti, ili tuwavute vijana waje kucheza mpira pale. Tukimaliza mpira tunakuja kuswali. Tuwavute kimchezo, tuwaandalie mazingira mazuri. Kiwanja kile cha watu saba huku watu saba huku, kidogo tu, lakini kina maana. Pia tutapata pesa, tutakuwa kitega uchumi. Pia hapa hapa katika sehemu hizi zote nikasema tutengeze angalau basketball kiwanja, lakini mimi sina pesa. Ningekuwa nina pesa hivi vitu vyote ninavyovitaja hivi basi ningekuwa nimeshavifanya zamani na vingi. Hapa kuna ofisi sasa hivi wamekodi ya watu. Hii ofisi Nilitaka tuifanye maktaba, library kubwa ya vitabu vyote vingi vingi, vijana waje wajisomee. Nilitaka hapa kuwe angalau kuna uwanja wa basketball, watoto wao wanacheza, wanaopenda basketball, wanaopenda, tunawalea watoto. Lakini baadhi ya watu ukiwapa fikra, nasema huyu anaonekana apate mshahara mzuri pale msikitini, sasa anataka kutuibia hela zetu. We uliona wapi shekhe anaanza kufikiria mambo ya mpira? We kazi yako kusalisha pale sali. Lakini mimi nawafikiria watoto, watoto wanacheza. Mimi mtoto wangu, watoto wangu wote wa kiume wanacheza mpira mpaka leo, mpaka leo. Kama wanamjua, kuna mtoto wangu mmoja wa kiume hapa Zanzibar, Hasanain anaitwa, ni skora mzuri kama mimi baba yake nilivyokuwa zamani. Huyu yupo hapa kaja darasa. Huyu hapa. Huyu mtoto wangu anacheza namba ngapi? Midfielder. Namba nzito sana anacheza. Sasa kama watoto hawakucheza, hawapati ukakamavu, hawapati kuwa physically fit. Akili wanasema al-aqlu salim fil jismi salim, akili iliyosalimika inaishi katika mwili uliosalimika, mwili uliosalama na akili iwe salama. Sasa tusipowatengezea hivyo viwanja, wanavyo viwanja vyao watatafuta. Ukiona mtoto amefika age kama hizi za watoto miaka 15, 17, ujue kuna vitu vingi ameshajaribu jaribu. Kama amenusurika, basi amepata sehemu ya kushughulisha nafsi yake, kwa sababu glasi hii usipoijaza kitu itajaa upepo tu, na maindi zao tusipozishughulisha kwa vitu vya kheri vitashughulishwa kwa vitu vya shari. Sasa katika hivyo viwanja ndo watoto wengi huanza kupotea, watoto wengi huanza kupata mambo asiyokuwa na maana. Kwa hiyo zile faragha zao zile ni lazima tuzisome, tuzidurusu, wanapata faida gani? Hata PlayStation ambazo tunawanunulia, games ambazo wanacheza, television wanazotizama, anwaa za barnamiji zote katika ma internet, lazima tuwe tuna follow up, tunaangalia wanafaidikaje na waathiriwi na kitu kivipi, kwa sababu sisi wazee wao tushapitia mambo mengi. Ile kupitia mambo mengi ni ndo kujifunza. Sasa hatutaki watoto wetu nao wapite katika zile sehemu za hatari mbaya ambazo pengine sisi tulipita. Ndio maana tunayasema haya. Haya ni muhimu sana upate kufahamu kwa nini tunayazungumza, kwa sababu hatutaki watoto wakosee kama tulivyokosea sisi wazee wao. Na kama we hujakosea bado, hatutaki ukosee kama tulivyokosea sisi. Ndio maana tunaambizana na tunanasihiana nasaha kama hizi ili kujenga bright future ya kizazi na vizazi vyetu. Kwa hiyo hii point yetu ya mwisho hii tuibakishe hapa. Kesho inshallah tutaanza kuendelea na zilizobaki. Nafikiri zinaweza zikafika 10 au 11. Asbabul inhiraf lada au inda al-atfali wal auladi washabab, sababu za kuharibikiwa maadili kwa watoto ni hizi hapa. Ya kwanza ufukara, twende pamoja. Ya kwanza, ya pili migogoro, ya tatu talaka na yanayosuhubiana na mambo ya talaka, ya nne faragha zinazotokana na sisi kuwaandalia au kujiandalia wenyewe watoto. Inshallah njoni kesho tupate kuendelea na ya tano ya miongoni mwa hizi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.